Tumezoea sisi janaeza mwanamke imamu husimama kiunoni, ndio tumezoea. Lakini hadithi zilioko za kumswalia mwanamke ziko mbili. Moja iko kwenye Muwatta ya Imam Malik, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam janaeza ikiwa ya mwanamke alikuwa ana ndia mbili za kuswalia, ima humsimamia kiunoni au humsimamia kifuani. Wajua zamani si janaeza, ni machera, na ule mwanamke atakayekuwetwa hali yake, wajua sisi binadamu kuna tabia hata maiti tutakumuiwa nene mwembamba. Kuna watu mpaka maiti atakakuiwa, angalie mke, hasa ikiwa mwanamke, ile tumwangalie mke wake Izudin alikuwa vipi. Sasa Mtume swalla sallam kwa kutaka kustiri hali ya mwanamke, ikiwa ni angalia huyu ahitaji nisimame kifuani, akisimama kifuani, huyu ahitaji kusimama kiunoni, akisimama kiunoni. Kwa nini nikaeleza maelezo haya? Ili siku umekwenda mahali umesikia mwanamke, umemwona mtu imamu amesimama kifuani, usiwe mapia haya. Ni wewe huyayayua, lakini si mapia yamethubutu. Kadhalika ukimwona mwanamke imamu amesimama wapi? Kiunoni, pia si mapia. Kadhalika hakuna nasi imezothubutu ya kuwa Mtume swalla sallam alipokuwa akiswalia maiti kitwa kilikuwa upande maalumu. Tufahamiane vizuri hapo. Kitwa kikiwa huku kifuate, kitwa kikiwa huku kifuate. Majeneza mengine mazito limeshawekwa, hey, geuzeni, ndio wewe mwenyewe uligeuza. Kwa hiyo ukiswalia kitwa kiko huku ni sawa, ukiswalia kitwa kiko huku ni sawa. Kuzika tu kitwa lazima kiwe huku. Ama masala ya kuswaliwa jamanini, hayana ushindani, ni mapendeleo. Wanazuoni wengine wasema ikiwa mwanamume uzuri kitwa kiwe huku, ikiwa mwanamke, lakini wote wamekubaliana hakuna nasi sarih ya kuwa lazima mwanamke kitwa kiwe upande fulani wakati wa kuswaliwa au mwanamume kitwa kiwe upande fulani wa kuswaliwa. Maana haya yashatokea hapa hapa msikitini. Peleka huku, umwambie peleka huku, la la la, nenda wewe mwenye kuswalia, kiangalie kitwa kimewekwa wapi, kifuata kile kitwa. Masala basiti.